Simba kuna tetesi ambazo kwa hivi sasa zinavyosemekana dirisha dogo la usajili hili hapa nenda kufunguliwa siku za hivi karibuni. Wenzenu Yanga wameshamtambulisha kiungo old midfielder pale Shehani, na nyie kwenu huku kuna tetesi nyingi ambazo zinazoeleza kwa maana kwamba kuna washambuliaji wawili, mmoja anatokea pale CR Belouizdad pale Algeria na mwingine anatokea pale Ghana. Huyu anaitwa Jonathan Sowah. Nakumbuka mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama aliweza kuwafunga kwa mkwaju wa penalti. Yule kiungo nini mshambuliaji Jonathan Sowah, unadhani ni sehemu sahihi au ni mchezaji sahihi kwenda kuitumikia klabu ya Simba au uwezo wake haufanani kuja kuitumikia Simba?
Ni mchezaji mzuri ambaye anafaa kuja kuitumikia Simba Sports Club. Na mimi niseme kitu kimoja kwenye usajili sasa hivi Simba unaofanyika, ni vizuri zaidi wamshirikishe kocha Benchika na benchi lake lote la ufundi, kwamba wao wakisha confirm kwamba ni mchezaji ambaye anapaswa kuja kuchezea Simba, sisi wengine ya kwetu tusubirie dakika 90. Unaelewa? Kwa sababu ni mchezaji mzuri, anaonekana na mechi zake anazocheza zinaonekana, sio mchezaji wa kujificha. Unaelewa? Kwamba unaona kabisa fitness yake, uwezo wake. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wa design ile. Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi imefika kipindi kwamba Simba Sports Club tuache zile habari kwamba za kusema sijui fulani ndo anasajili anamleta mchezaji. Tuache benchi la ufundi wao wafanye tathmini yao ya kutosha, wapokee yale matakwa ya benchi la ufundi kwamba mchezaji gani anahitajika, unaelewa, na wamfanyie kazi. Kama anahitajika huyo mchezaji wa kutoka Ghana, basi hakuna budi Simba Sports Club kuungana na benchi la ufundi kwamba watoe kiasi cha pesa kinachohitajika mchezaji aingie kwenye timu na kocha aweze kufanya malengo sahihi ndani ya Simba Sports Club.
Lakini inasemekana kwamba jamaa anahitaji fedha nyingi na Simba mpaka hivi sasa hawako tayari kwenda kuitoa hiyo pesa. Hawana au hawataki.
Mchezo wa mpira kiufupi sasa hivi ulikofika is a big business, kwamba ni biashara kubwa sana. Na unavyomhitaji mchezaji wa kaliba hilo, mchezaji mzuri ameshajitanabaisha ndani ya mpira wetu wa Afrika, kwamba lazima kuna timu zingine zitakuwa zinamhitaji. Kwa hiyo lazima aonyeshe na yeye uwezo wake kwamba kama unanihitaji mimi nakuja kufanya vitu. Cha msingi ni kutengeneza makubaliano. Kiasi unachokitaka utakitumikia kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, ni makubaliano. Usipoweza kutimiza vigezo hivi ndani ya muda fulani, mkataba wako utakuwa umeuvunja wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama anakubali kwa vigezo ambavyo vilivyoweka, ni mchezaji ambaye anaweza kujituma na ni mzuri, haina budi kuitwa ndani ya Simba Sports Club na kuja kufanya kile kitu ambacho Simba Sports Club tunachokitarajia. Na kama Simba wanahisi kwamba mfuko wao ni mdogo, hawawezi kumchukua, pia isiwe shida sana, kwa sababu kila mtu anajikuna pale uwezo unakofika. Lakini pia tuangalie benchi la ufundi, baada ya kumkosa huyo, benchi la ufundi limetathmini wapi? Kwa sababu wanasema lazima uwe na chance, lazima uwe na chance A, B mpaka C. Unaelewa kwamba unapomkosa A basi umchukue B, ukimkosa B basi umchukue C. Unaelewa? Japo viwango hapa vinatofautiana, lakini wanafanana kwa kitu fulani, kwamba wanaweza wakakupa kitu fulani. Iwe hivyo basi, kama tunamkosa huyo mchezaji, waangalie mbadala ni nani atakuja kufanya hicho kitu ambacho kizuri zaidi ambacho kocha anachokihitaji. Hapa tuangalie jukumu kwamba hatuangalii labda viongozi wanasema nini, hatuangalii nini, tunaangalia benchi la ufundi linataka nini, viongozi watekeleze. Hiki ndo kinachotakiwa. Viongozi kama mfuko wao mdogo, wasipepese macho, wamwambie tu kocha, bwana yule sisi hatumuwezi kutokana na gharama zake anazozihitaji, kama Simba Sports Club hatuwezi, unaelewa? Basi kocha anajua, na wamweke wazi kwamba hatumuhitaji au tunahitaji mchezaji kiwango chake kiwe hiki, unaelewa? Kwa hiyo hata kocha anavyohitaji mchezaji anajua, kwa sababu kocha wetu uzuri zaidi Afrika anaijua vizuri. Kwa anajua kabisa nikimhitaji mchezaji Ghana anayecheza ligi ya Ghana na anacheza michuano mikubwa ya Afrika, gharama zake zitakuwa hizi. Nikimhitaji mchezaji labda ametoka Nigeria, anacheza ligi ya Nigeria, anacheza michuano mikubwa, gharama zake zitakuwa hizi. Kwa hiyo kocha wetu anajua hivyo vitu, na uzuri zaidi ana watu wazuri kwenye benchi la ufundi, na hata Simba wenyewe tuna watu wazuri, maskauti wazuri, watu wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hapa kuna kubageni kujua kwamba ni mchezaji gani sahihi anaweza akaja kuitumikia Simba Sports Club. Lakini tusimwangushe zaidi kocha kwa kumuongopea kwamba huyu yuko ndani ya uwezo wetu, afu mwisho wa siku dirisha linaenda kufungwa yule mchezaji hajaonekana. Kwa hiyo mnakuwa mnamuuzi mwalimu na mnakuwa mnawauzi mashabiki pamoja na wanachama pia. Kwa hiyo hata mwisho wa siku inapokuja kutokea matokeo sio ndani ya pichi, watu lawama zao wanapeleka moja kwa moja kwa uongozi, kwa sababu nyinyi wenyewe hamkuwa tayari kuweka wazi kwamba hiki sisi hatukiwezi, hiki tunakiweza.
Unavyokiona sasa hivi kikosi cha Simba na ndani pale uongozi wa Simba baada ya sintofahamu zilizoweza kujitokeza siku za hivi karibuni baada ya Simba kuto kufanya vizuri katika mashindano yote, ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa hivi sasa Simba inaanza kuonesha ile chachu kama vile ambavyo mara kwanza ilivyokuwa. Unadhani mara kwanza kulikuwa na migogoro, na kama kulikuwa na migogoro ilikuwa ni migogoro ya aina gani kati ya viongozi ama wachezaji?
Simba tulikuwa tuna matatizo binafsi. Matatizo binafsi nazungumzia Simba na hiyo migogoro mimi niseme tu haijaisha. Yaani sio kwamba hiyo migogoro imeisha. Watu wametulizana ili kuangalia vitu viende kidogo ili mwisho wa siku, na ndio maana umesikia kuna mkutano mkuu utafanyika ndani ya mwezi wa tarehe 21, au sio? Huo mkutano mkuu ndio unaenda kumaliza hiyo migogoro. Unaelewa migogoro iliyokuwepo, kila kitu kinaenda kuishia hapo. Unaelewa baada ya hapo nafikiri tunaweza tukainuka upya kabisa. Unaelewa, lakini kwa sasa hivi migogoro bado ipo. Na kitu kikubwa ambao wanachama walikuwa na demand na kuangalia baadhi ya viongozi ambao waliokuwepo walikuwa wanaona hawaitendei haki Simba Sports Club. Kwamba kuna vitu vinahitajika hivi, viongozi wanasema hivi, ukienda kwa huyu. Yaani ile nguvu moja ya kwetu na kauli moja ilikuwa haipo ndani ya Simba Sports Club. Kila mtu anaongea kila anachokijisikia yeye na kuona yeye kwamba kinafaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimetuasili na kimetuumiza sana. Angalia hamasa inayofanyika na afisa habari wetu Ahmed Ally. Anafanya kazi nzuri sana, anatengeneza hamasa nzuri sana kuelekea mechi yetu ya Wydad Casablanca. Jana alikuwa pale viwanja vya Zakhem. Angalia mzee wangu, mzee wa heshima kabisa, mzee mkubwa kabisa. Huyu mzee kwa watu ambao wasiojua ndo muhasisi huyu wa Simba Day, unaelewa? Ni mzee mkubwa kabisa, mzee Dalali amehudumu pale kama akiwa mwenyekiti wa Simba na yuko sasa hivi mstaafu, yuko pembeni. Kwa hiyo unakuta vitu anavyoviongea kama mzee ni vitu vikubwa zaidi na ni vizuri zaidi, lakini unaangalia viongozi wanaongea nini juu ya kauli ya mzee, na ni mstaafu na yuko pale na yuko hai. Unajua hakuna kitu chenye baraka kama unakuwa na mstaafu afu katumikia uongozi wa juu, alafu yuko hai na anawaambia mbinu za kufanya ili kuweza kuimarisha chama au kuweza kuimarisha taasisi au timu yetu ikae vizuri. Kwa kweli ni kitu ambacho chenye faraja sana. Viongozi waliokuwepo ilibidi waiangalie kauli mara mbili. Mzee Dalali kaongea kauli kubwa zaidi, ni kama mbili kama zisikosei tatu. Cha kwanza amesema kwamba anahitajika Simba Sports Club wawafuate wazee, kwamba walete wazee pamoja. Unaelewa? Na maana kwamba kazungumza kwamba hakuna kijiji kinachokosa wazee. Wazee wanajua mambo mengi, wazee wanajua vitu vingi sana. Ukimweka pembeni mzee, sawa sawa unakuwa umejiumiza mwenyewe. Kitu cha pili kazungumzia timu yetu inavyoyumba. Kauliza maswali, nafikiri yale maswali sio kwa wanachama wala sio kwa mashabiki, bali kwa viongozi. Kauliza kwa nini wachezaji wanacheza low performance vile, kwa nini Baleke anakosa nafasi nyingi, unajua tatizo ni nini? Unaona, na kitu cha kwanza naona aliwatania kuambia kwamba niko shamba, kuna vitu nafanya huko shamba, sio na nini, na nikitoka hapa ndarudi shamba. Unajua mpira wa miguu kwa mtu ambaye asiyecheza hawezi akaelewa mzee Dalali alikuwa anazungumza nini. Lakini kwa mtu umecheza na umeishi kidogo mpira wa miguu utajua mzee Dalali anazungumza nini. Mpira wa miguu ili uweze kukamilika, hata wewe mchezaji uweze kukamilika kwamba is a good footballer, ni mchezaji mzuri, unaelewa, lazima kuna vitu vikamilishe. Moja, lazima ujiamini. Pili, ujue unachokifanya, unaelewa unafanya nini. Tatu, lazima uwe na respect, unaelewa, kwa kila mtu, unaelewa, umheshimu, unaelewa. Kitu cha nne kinachoongezeka ni kujijua na kujiandaa wewe. Unajiandaaje? Hiyo ni siri yako wewe, unajua wewe. Kwa hiyo mpira unahitajika vitu vingi ili mpaka iitwe timu ya mpira. Unaelewa, hawa wazee ambao leo hii viongozi wetu wanawachukulia simple ni wazee ambao wamefanya kazi kubwa sana. Unaelewa? Nilikaa na mzee mmoja siku moja, alikuwa ananipa historia fupi sana lile eneo pale Msimbazi unapopita pale makao makuu pale. Ukipita pale makao makuu, ukifika pale roundabout Msimbazi unavyoelekea lile jengo la Simba. Unaona lile eneo pale kuna Simba wana eneo pale wana gorofa kama mbili, unaelewa eh? Alafu kuna gorofa ya tatu ambayo ni ndefu, sawa? Sasa historia inakwambia kwamba lile eneo mpaka unakuja huku nyuma, mpaka unavuka ile barabara yenyewe ng'ambo ya huku, ni eneo lilikuwa mali ya Simba yote ile. Unaelewa eh? Lakini kuna vitu viliingiliana kati, unaelewa, kulikuwa kuna msuguano pale baina ya serikali na baadhi ya raia nini, watu wenye hela nini, msuguano ukapita, wazee walikazania mpaka wakaachiwa lile eneo pale. Kwa hiyo unaona hawa wazee walifanya kazi kubwa, unaelewa eh? Mpaka lile eneo leo tunaliona liko pale. Ukiacha hiyo, hawa wazee ndo wanajua kiini. Mimi nasemaga kila siku wazee ndo wanajua kiini cha Simba kiko wapi. Yaani mimi mwanangu namjua vizuri niliyemzaa. Nikimwona jeuri nikitaka kufanya kitu kibaya kwa mwanangu ni sekunde. Kwa hiyo wazee wakitaka kuiadabisha Simba au wakitaka kuifanya Simba ifanye hovyo ni sekunde. Unaelewa? Sawa sawa, nasema kwamba ili uweze kupata laana watukane wazazi wako, lakini hata mtu baki pia anaweza kukupa laana, lakini laana ya wazazi inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu wao ndio wanakujua vizuri. Kwa hiyo Simba Sports Club, hata mimi nilizungumza kwamba Simba Sports Club kuharibikiwa kwake kwa hivi karibuni sio kumtupia lawama kuna mtu yuko nje anaiharibu. Simba Sports Club inaharibiwa na wana Simba wenyewe ni ambao ni wazee na watu wote wenye rika zote ambao sasa hao wanaona kuna vitu haviendi sawa.
ambao ni wazee,
Nielewa. Mimi niliwauliza watu wengi wanasema kwamba Mangungu aachie kazi, Mangungu hafai, Mangungu hivi. Watu wakaenda mbali mpaka kwa Try Again. Kwa nini walimfuata Try Again baada ya kuona kwamba watu wanapiga kelele kwa Mangungu, Try Again haongei chochote, hafanyi chochote. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Try Again na Mangungu lao moja, basi wote waondoke. Unaelewa? Kwa hiyo Mangungu anawekwa kwenye kundi hilo kwa sababu gani? Unaelewa? Mimi niliwaambia wamepita pale viongozi wengi, mbona hawajashutumiwa kama alivyoshutumiwa Mangungu? Kwa hiyo watu wakizungumza kitu kuna kitu juu yake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba bado na migogoro, na migogoro tunategemea itaisha hivi karibuni. Lakini Simba tumeunganika kuwa nguvu moja kwenye mechi zetu za kimataifa. Simba inavyoharibikiwa tunachekwa sisi wanachama na mashabiki. Wale viongozi hata kama wanachekwa tofauti na sisi tunavyochekwa, sababu sisi ndio tunaoshinda vijiweni, sisi ndio tunaopanda daladala, unaelewa? Sisi ndio yani tuko kwenye mizunguko yote hii ya kijamii ambayo inayozunguka na mashabiki, na hawa wanachama wengi wanapatikana kwenye hizi jamii ambao wanaozunguka maisha haya kila siku, kwamba kapanda daladala, kapanda bodaboda, yuko kijiweni, yuko sokoni, yuko wapi, ndio huko tunakokutana. Unaelewa? Kwa hiyo unaona jinsi tunavyokutana na hao wenzetu, jinsi wanavyotuzomea, unaumia zaidi. Tunakuta mtu mwenye hasira anampiga ngumi mwenzie, watu wanachomana hadi visu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ili Simba iweze kukamilika, ili sasa tuite Simba nguvu moja ikamilike vizuri, lazima tuzungumze kauli moja. Kauli zilikuwa zinakinzana. Na ndio maana mwenyekiti wa heshima Bwana Mohamed Mo Dewji ambaye ni rais wetu wa heshima, baada ya kuligundua hilo akaamua kuwateua wazee wasiopungua kama 11, kama sio 20 11, kwamba ni wajumbe, unaelewa, Simba Sports Club, wakimteua na mwenyekiti wake kwamba alitegemea hawa wakikaa pamoja na huu uongozi uliokuwepo kuna kitu ambacho wanaweza wakakipata, kwamba wanaweza wakashauriana vitu vya maana. Lakini kitu cha kushangaza mpaka toka wateue Mo kwa kauli ya mdomoni na kwenye peji za Simba yakapita yale majina, mpaka leo hawa watu hawajateuliwa, hakuna kazi yote iliyofanyika, hakuna kikao chochote kilichokaliwa.
Kuna kazi iliyofanyika.
Kwa hiyo bado unaonekana kuna shida. Kwa hiyo nategemea kwenye mkutano mkuu ambao ulioitwa mwezi huu wa kwanza.